Gilly Bonny Online TV.
Swali la tatu ni taratibu gani za kufuata za kufanya maandamano ya amani kwa watu wanaotaka kudai haki zao kufikisha ujumbe pahala, kwa sababu tunaona swala la maandamano sasa hivi limekuwa kama jinai fulani hivi hapa nchini kwetu.
Maandamano.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana George Mbara. Kwanza, mikutano ya siasa haijazuiwa. Mikutano ya siasa inaratibiwa na imewekewa utaratibu wa kufanyika. Don't confuse between regulation and anarchy. Kwa hiyo imewekewa utaratibu wa kuratibiwa na kufanyika, na hakuna ndio maana nasema haijazuiwa, imewekewa utaratibu na uratibu wa kufanyika, na hakuna jambo lolote ambalo halifanyiki bila utaratibu. Wengi tunaisoma sura ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa haki za binadamu bila kusoma kifungu cha ibara ya 30. Ibara ya 30 imeweka mipaka katika wewe kufaidi uhuru wako. Mpaka wa kwanza ni usiingilie uhuru wa mtu mwingine na haki ya mtu mwingine. Lakini pale imeweka public order, security, health. Ni kweli tuna uhuru wa kuabudu, na kwenye uhuru wa actually uhuru wa dini tuna safari, tuna aina mbili ya uhuru wa dini: uhuru wa imani, freedom of faith, na uhuru wa kuabudu, freedom of worship. Wewe George Mbara una hiari kabisa katika freedom of faith kuamini kitu chochote ndio Mungu wako. Yaani unaweza hata ukaamua hii microphone unayotumia wewe kwako ndio huyu, ndio Mungu wako. Lakini ambacho huruhusiwi, huwezi kuja kwanza kuabudu microphone mimi wakati naongea. Utakuwa pia unaingilia uhuru wangu mimi wa kufanya nini? Kuongea. Subiri niondoke, njoo uabudu microphone, asante sana, umebarikiwa sana. Lakini kwa hiyo hakuna uhuru ambao hauna mpaka. Ama sivyo mtakuwa katika anarchy and chaos. Na hii sio sisi tu, hata mataifa yaliyoendelea. Na niseme sisi ndio nchi ya kwanza katika bara la Afrika kusini mwa Sahara tulipoingia kwenye mfumo, tuliporudi, sio kuingia, tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi kutunga sheria ya vyama vya siasa, Political Parties Act of 1992 kama sikosei, kwamba siasa, sisi vyama vya siasa tumevitungia sheria, tumevipa haki na wajibu, lakini moja tumevihakikishia mapato kwamba vyama vyote vya siasa vitakavyoshinda ngazi ya udiwani na ngazi ya ubunge vitapata ruzuku, na hii ruzuku inatoka kwenye kodi ya Watanzania walipa kodi, sababu hatukutaka vyama vya siasa viwe kazi yao ni kumangamanga na vikose heshima. Kwa hiyo mimi niseme ni utaratibu na uratibu. Plea bargain. Nikwambie utaratibu huu unatumika Marekani na Uingereza miaka mingi sana. Kwa kwanza huu utaratibu hatujaubuni sisi. Uko Waingereza wanautumia, Marekani wanautumia, nchi zote za Ulaya wanazitumia. Na hili ni swala la falsafa. Najua huko nyuma tulikotoka, na hata mimi wakati nasoma sheria na wengine wanasoma sheria, katika haki jinai tulijikita mno kwenye adhabu, penology, adhibu, funga. Na katika kufanya hivyo hatukujali taifa na serikali kurecover baadhi, ndio hiyo asset recovery, kwamba pamoja na huyo kumtia hatiani, sisi kwetu kubwa kabisa ile mali aliyoiba, ile mali aliyofisidi ikafanya nini? Karudi. Fine ni mapato ya serikali ya moja kwa moja, lakini mali irudi. Kwa hiyo plea bargaining ina viwango vyake, ina kanuni zake, ina utaratibu wake. Na mimi niseme saa hizi tunapitia upya, na baada ya muda tutatoa matokeo. Kupitia upya sio kufuta plea bargaining, ila kuboresha utekelezaji wake. Hakuna jambo jipya litakuja litekelezwe bila kuwa na mikwamo na mikwaruzo. Lakini plea bargaining imeleta mabadiliko makubwa sana. Na usiangalie tu plea bargaining, kuna pia community, ile ni community nini ile community service, kwamba mtu akifungwa, mtu akitiwa hatiani badala ya kufungwa anaambiwa aende akasafishe hospitali au akafue nguo wapi.
Na huwa nilikuwa nawatania wanafunzi wangu kwamba ile adhabu ya kazi za jumuiya ni vizuri akaifanya mtu ambaye hafahamiki. Yaani kama wewe George Mbara ukienda kuifanya ni ahueni. Sasa fikiria mimi nimefanya kosa alafu nimeambiwa pale niende chuo kikuu kufagia barabara kwa sababu ya uhalifu. Ni adhabu kubwa sana. Yaani nafuu nikatiwa ndani miezi mitatu alafu nikarudi kwamba jamani nilikuwa sabbatical leave, nilikuwa Ulaya nimerudi. Lakini mwingine anadhani adhabu hii ni ndogo. George Mbara leo wewe unapelekwa pale Azam unaambiwa bwana huyu amefanya makosa tumempa hukumu, lakini hukumu yake kila siku ni kupiga deki hii Azam TV, sio kama sehemu ya kazi, kama sehemu ya kumrekebisha. Kwa hiyo niseme plea bargaining ni utaratibu mzuri tumeuanzisha, utafanyiwa marekebisho, na naomba sana tuepuke kuutia siasa utaratibu huu. Tusiupe tafsiri za kisiasa. Ni kweli yapo maeneo yanayohitaji kuboreshwa. Nini ambacho hakiboreshwi? Hata sisi asubuhi tumeamka, tumeoga, tumenawa, tumepaka mafuta ili kuboresha hali. Tungekuja tulivyoamka hapa tungekimbiana. Kwa mimi sioni kwamba kuna shida. La tatu, maandamano. Maandamano yanakwenda pamoja na freedom of assembly, na yenyewe lazima yawe na utaratibu. Huo ndio utaratibu. Mahali pa kufanya maandamano, siku ya kufanya maandamano. Ziko nchi, nikwambie ndugu yangu, maandamano ni siku ya Jumamosi tu, ili siku za kazi wafanyakazi waende kazini. Alafu ziko nchi maandamano unayafanyia nje ya mji, tena nchi za Ulaya. Umewekewa eneo kama hapa, ungeenda kule wapi kule nchi ya kule Nala kule, unaambiwa Nala hiyo ndio sehemu ya maandamano, nenda huko tukana, lakini ole wako usije hapa kwenye zimamoto, utazuia kitokea au barabara ya kwenda hospitali. Kwa hiyo yenyewe na utaratibu. Na hapa nchini maandamano pia yanatawaliwa na sheria ya Road Traffic Act. Watu wengi hawaisomi sheria ya Road Traffic, sheria ya usalama barabarani. Hata maandamano, hata misafara mingi ya magari tunayofanya kwa sherehe za harusi, soma ile sheria, magari yakizidi 10 inabidi uende ukaombe ruhusa traffic kwamba leo mimi George Mbara mtoto wangu anaoa, nitakuwa na magari kama 20 hivi. Mbia 10 ruksa, hayo 10 mengine hapana. Kwa hiyo nalo niliseme kwamba maandamano ni haki ya watu kutoa dukuduku zao na maelezo yao, lakini kama nilivyosema inatawaliwa na ibara ya 30 ya katiba yetu, lakini pia inatawaliwa na sheria ya usalama barabarani. Na niseme tumeondoa clawback clauses zote. Zamani nilikuwa nasema utaandamana kwa mujibu wa sheria, ile kwa mujibu wa sheria imeondolewa, lakini ukienda kwenye ibara ya 30 ujue iko nchi ilitunga haki za binadamu bila kuiwekea mipaka, nchi ya Bahamas. Mahakama ililazimika kuweka mipaka. Kwa hiyo iko mifano, Bahamas walitunga katiba haina mipaka kabisa. Vurugu iliyotokea mahakama ikaanza kuweka mipaka. Na sisi hapa ukitaka kujua mipaka ya haki za binadamu, soma kesi, soma hukumu ya mahakama ya rufani ya Ole Kukutia Pumbuni, ambapo Jaji Kisanga anaweka mipaka
Yeah. Mheshimiwa, tunashukuru maana hapa tuna kidogo tunacheka, tunafurahi, kuna vitu ambavyo unavitoa hapa ni vizuri. Sasa mimi naitwa Richard Mwaikenda kutoka
jina samahani. Richard.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.